Taifa la Tanzania likionekana kufunguka katika medani za utalii kila kona, wadau wote, taasisi pamoja na kila yeyote ambaye anahusika na mnyororo mzima wa biashara ya utalii katika ardhi ya Tanzania wameonekana kuchangamkia fursa na kujiweka tayari kwa matokeo chanya ya filamu ya The Royal Tour ambayo imetajwa na kufikiriwa kuleta mafuriko ya watalii katika ardhi ya Tanzania. Miongoni mwa taasisi muhimu kabisa ambazo zina jukumu kubwa la kuhakikisha sekta ya ukarimu pamoja na huduma kwa wageni ambao watakuja katika ardhi ya Tanzania ni Chuo cha Taifa cha Utalii. Na huyu hapa ni mtendaji mkuu wa chuo hiki cha Taifa cha Utalii, Dr. Shogo Mlozi, ambaye yeye ameandaa mafunzo mahususi kwa maafisa wa uhamiaji ambao kimsingi ndio hukutana kwa mara ya kwanza kwa mgeni yeyote anayetua katika ardhi ya Tanzania.
Kupitia programu hii ni dhahiri kabisa kwamba nchi yetu itakwenda kufikia malengo ambayo imewekewa na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, chama tawala, ya kufikia watalii milioni 5 kwa mwaka ifikapo mwaka 2025. Hivyo sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii, kwa kuona fursa hizi nyingi zilizoletwa na viongozi wetu, hasa Mheshimiwa Rais, tunasema Chuo cha Taifa cha Utalii kinacheza nafasi ya mama, kwa sababu tunaona mama amepiga mwingi, mama ametoa fursa nyingi. Kwa hiyo sisi kama chuo, jukumu letu ni kuhakikisha tunatoa mafunzo, tunawafanyia coaching watoa huduma, ili basi hao watoa huduma katika mnyororo wote wa utalii waweze kwenda kufunga magoli. Tunachotaka hapa ni kufunga magoli. Pasi imeshatolewa, Chuo cha Taifa cha Utalii tunaifanyia kazi kwa kutoa mafunzo na kufanya coaching nzuri, ili basi watoa huduma waweze kufunga magoli na baadaye kuboresha sekta yetu ya utalii.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.